Kwa habari zote ambazo zinatrend mtandaoni, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo la maandishi mekundu. Afu kisha tokea alama ya kengele utaibonyeza. Asante. Bwana Tanasha Donna na Diamond Platnumz Simba sasa hivi tunafahamu kwamba penzi lao limekata na kila mtu ameamua kujitenga kivyake. Na pia tufahamu kwamba Tanasha Donna alimzalia Diamond Platnumz Simba mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Nasibu JR ama Nasibu Junior. Basi hivi karibuni leo tumepata habari fulani hivi ya chini kwa chini, lakini hii hapa ni ya chini kwa chini, baada ya media moja fulani hivi ya Kenya kutoa udaku fulani na kusema kwamba Tanasha Donna ameamua kwenda kumshtaki Diamond Platnumz Simba mahakamani kwamba anataka kwamba wagawane mali. Yaani Tanasha Donna anataka yeye na Diamond Platnumz wagawane zile mali. Maana anasema Diamond Platnumz kipindi hicho anamchukua kule Kenya, basi alimwahidi kwamba atamuoa, atafunga naye harusi. Na Tanasha Donna akaamua kuacha kazi, akaja akawa na mahusiano na Diamond Platnumz Simba. Na pia Tanasha Donna anasema kwamba Diamond Platnumz Simba amempotezea muda sana. Yaani Diamond Platnumz Simba amempotezea muda sana, ndio maana anataka kwamba wagawane mali. Na pia tufahamu kwamba Diamond Platnumz Simba hakumuoa Tanasha Donna. Alishawahi kusema kwamba ana mpango wa kufunga naye ndoa, lakini hajafunga naye ndoa. Walikuwa ni kama vile tuseme tu ni wapenzi, na ndipo Tanasha Donna akamzalia Diamond Platnumz Simba. Lakini kwa mimi ninavyoona, Tanasha Donna naona kama vile itakuwa haipo sawa, maana Zari mwenyewe aliondoka pale kwa Diamond Platnumz Simba, wala hajasema kwamba tugawane mali su nini na nini. Tukumbuke tu kwamba Zari aliamua kuondoka yeye na mtoto wake mwenyewe, wala hakufukuzwa. Labda tu nikufahamishe kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz Simba alishawahi kufunga mwenyewe akasema kwamba yeye huwa amfukuzi mwanamke, mwanamke huwa anaondoka mwenyewe, bali huwaga anampiga matukio, basi mwanamke huwaga anaondoka mwenyewe. Labda nikuelezee matukio hayo, basi anampigaje? Ndio zile unasikia Diamond Platnumz Simba ametoka na mtu fulani, Diamond Platnumz Simba amelala na mtu fulani. Ndio matukio yenyewe ambayo anampiga. Yaani mwanamke yeye mwenyewe atajiongeza mwenyewe, atakusanya virago vyake, ataamua kuondoka mwenyewe. Na kitu kingine ambacho kifahamu ni kwamba Diamond Platnumz Simba yule ni superstar, hawezi akafunga harusi na mwanamke yoyote yule, sababu yeye ni superstar, basi yeye huwaga anapita nao tu. Na pia kwa listi kubwa ya hapa kwetu Bongo, basi Diamond Platnumz Simba ametembea na watu wengi sana na wanawake wengi sana, na mpaka wengine kwa sasa hivi wamempa jina la Corona. Na pia tufahamu kwamba Diamond Platnumz Simba mpaka sasa hivi ana watoto watano, yaani watoto watano kwa wanawake tofauti tofauti. Nikizungumzia kwa Hamisa Mobetto, kwa Zari na kwa Tanasha Donna. Na bado Diamond Platnumz Simba anaendelea kuongeza wanawake na bado ataendelea kuwazalisha wanawake, maana yeye ni superstar, anaweza kutembea na mwanamke yoyote yule. Na kwa udaku wa chini chini ni kwamba lile gari Tanasha Donna ambalo alipewa bana na Diamond Platnumz Simba ile siku ya kuzaliwa kwake yeye na mama Diamond Platnumz Simba, basi lile gari unaambiwa amenyang'anywa. Yaani Diamond Platnumz Simba alivyoona kwamba mahusiano yake na Tanasha Donna yameweza kwenda mruge mruge, basi akaamua kumnyang'anya lile gari. Yaani ni habari ya chini chini ambayo tumeipata kwamba lile gari Tanasha Donna kwa sasa hivi lile gari amenyang'anywa. Kwa hiyo Tanasha Donna ameamua kurudi kwao nchini Kenya akiwa hana lile gari. Yaani da.